كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة وترنا عيضاك لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kujumuika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya kutekeleza ibada ya salati aljumaa. Na kama alivyotuwezesha Alhaq Subhanahu wa Ta'ala, tunamwomba tutakabalie, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ahibati fillah, Alhaq Subhanahu wa Ta'ala katika Alquran Alkarim anatuambia, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika majumba yenu kukawa na sakan, kukawa na sakina, utulivu, hudu na istiqrar. Katika neema kubwa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema ya utulivu ambayo kwamba inapatikana katika majumba. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Na Alhaq Subhanahu wa Ta'ala alipomzungumzia Sayyiduna Musa alayhi salam na ndugu yake Sayyiduna Harun alayhi salam, akituambia wa auhaina ila Musa wa akhihi an tabawwa liqaumikuma bimisra buyuta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha Sayyiduna Musa na ndugu yake waende wajenge majumba katika nchi ya Masri pamoja na kaumu yao ambao kwamba ni Banu Israil. Kisha Mwenyezi Mungu akawapa amri akawaambia, waj'alu buyutakum qibla, yafanyeni majumba yenu yawe ni qibla. Nini maana ya nyumba kuwa qibla? Katika jumaa yetu ya leo tunataka kuzungumzia nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amri hii ya majumba kuwa qibla haikuishia kwa Sayyiduna Musa na Sayyiduna Harun na kaumu yao Banu Israil. Ni sote tutakikana majumba yetu yawe qibla, na ili majumba yetu yawe qibla, nyumba pekee ambayo kwamba tunaweza kujiiga nayo ili majumba yetu nayo yawe ni qibla ni nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hakuna nyumba iliyokuwa tahara zaidi, hakuna nyumba iliyokuwa safi zaidi, hakuna nyumba iliyokuwa na ibada zaidi, iliyokuwa na ukarimu zaidi, iliyokuwa na malezi mazuri na elimu na kila kitu kama nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Waj'alu buyutakum qibla, yafanyeni majumba yenu yawe ni qibla. Tunaishi katika zama ngumu, ulimwengu nje unatokota, ulimwengu nje una ittirab, mambo yanagongana gongana.
Kwa hivyo tunahitajia sehemu ya ndani ambayo kwamba itatupa sakina na difu, itatupa utulivu. Lakini ikiwa kutatokota nje, kuja kutokota na ndani, pa kukimbilia patakuwa ni wapi? Waj'alu buyutakum qibla, maulama wana tafsiri zaidi ya moja katika kuifasiri aya kama hii. Baadhi ya mufassirina wakatuambia waj'alu buyutakum qibla, yani hapa kunazungumziwa hali ya ndani ya nyumba. Kwa hivyo maana yake ni kuwa nyumba kama ile iwe ni nyumba ambayo kwamba ni mustaqim, ni nyumba iliyonyoka, ni nyumba ambayo kwamba ni safi. Sawa tukizungumzia usafi wa dhahir wa nje ama usafi wa batin wa ndani wa kimaana. Nyumba ile iwe ina malengo, nyumba ile iwe iko mbali na haramu, nyumba kama ile iwe haina uchafu wala ufisadi. Ndo maana waj'alu buyutakum qibla. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili, maulama wakatuambia waj'alu buyutakum qibla, maana yake yani waj'alu buyutakum mutaqabila, yafanyeni majumba yenu yawe ni yenye kuelekeana. Na kuelekeana hapa hakukusudiwi kuelekeana kihisia, iwe nyumba hii itaelekea na nyumba hii na milango itakuwa ni yenye kutazamana, la, yani ziwe zitaelekeana katika maadili, zitaelekeana katika akhlaqi. Kwa nini? Ili asije wa nyumba hii akawa ni fisadi akamuharibu wa nyumba ya pili, kwa sababu panapochanganyika kizuri na kibaya, kile kibaya huathiri kile kizuri. Kwa hivyo waj'alu buyutakum qibla, maana yake ziwe ni zenye kufanana, zenye kuoana, zenye kuendana, maadili ya pamoja. Kwa hivyo uwe makini, usiende kuishi karibu na familia ama nyumba ambayo kwamba ni chafu, watu wake wanajulikana kwa machafu, utakuwa umetoka katika waj'alu buyutakum qibla. Tafsiri ya tatu anatuambia maulama, maana ya waj'alu buyutakum qibla, yani jalieni majumba yenu yawe ni shiar, yawe ni ramzi, yawe ni alama ya nyumba iliyokuwa nzuri. Kwa hivyo watu wakizungumzia nyumba nzuri, inaelekezewa kidole nyumba yenu, kwa sababu inajulikana kwa kuhifadhi maadili, inajulikana kwa kushikamana na ibada, inajulikana kwa malezi mazuri yanayodhihiri kwa watoto na kwa wote walioko ndani ya ile nyumba. Hizi ni baadhi ya tafsiri ambazo kwamba wamezitaja maulama katika aya kama hii, waj'alu buyutakum qibla. Kwa hivyo tuna haja na sisi majumba yetu tuyafanye kuwa ni qibla, haswa katika zama ambazo kwamba twaishi ndani yake, zama mbaya, zama za fitna. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alipozungumzia hizi zama za mwisho, wasia wake mkubwa alotupa Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia, amsik alaika lisanak waliyasaka baituk wabki ala khati'atik. Mambo matatu: amsik alaika lisanak, zuia ulimi wako, waliyasaka baituk, kisha wabki ala khati'atik, lilia madhambi yako, makosa yako yakulize. Waliyasaka baituk ndio mahalu shahid tunapopataka katika hadithi, nyumba yako ikutosheleze. Angalia wasia wa Mtume katika zama za fitna, waliyasaka baituk, nyumba yako ikutosheleze. Huu wasa ambao kwamba unazungumziwa hapa, hii saa ambayo kwamba inazungumziwa katika hii hadithi, ni upana upi wenye kutosheleza? Baadhi ya maulama wanatuambia ni upana wa kihisia, yani ile nyumba iwe ni nyumba yenye nafasi, mambo yako yote unaweza kuyafanya pale. Lakini na wengine wakatuambia ni upana wa kimaana. Tukizungumzia upana wa kihisia, ina maana usitoke toke, usiwe ni mwingi wa kutoka. Umetoka kwa ajili ya kuja msikitini kuswali jamaa, sawa.
Umetoka kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki yako ya halali, sawa. Kwa mahitaji yako ya dharura umekwenda kununua pengine chakula, umekwenda kujitibu, sawa. Lakini kama huna mahitaji ya dharura, usikae nje mabarazani, usizunguke mabarabarani. Nyumba yako iwe itakutosheleza ili uepukane na fitna. Waliyasaka baituk. Sampuli nyingine ya saa ya upana iliyoelezwa na maulama ni upana wa kimaana, yani iwe nyumba ile itatosheleza kila kitu chako, iwe utaipangilia kwa namna ambayo kwamba ni nzuri, kwa sababu nyumba sio mabna peke yake. Nyumba ni mabna, lakini na kabla yake iwe ni maana. Kabla ya kujenga nyumba kihisia, watakikana uijenge kimaana. Leo mashallah, sisi ni mahodari. Mtu akishapata ardhi atatafuta mchoraji mzuri ambaye kwamba atamchorea plan, aweke na nafasi mbalimbali, akwambia hapa mimi nataka sitting room kubwa, huku iwe ni dining, kule iwe ni hivi. Mashallah, ataka nafasi iliyokuwa nzuri, si mbaya ikiwa nafasi yako ya kuruhusu, ardhi yako ya kuruhusu, jenga. Lakini ikiwa nyumba itakuwa haina rahma ndani yake, ikiwa nyumba haina sakina, haina utulivu ndani yake, ikiwa nyumba haina mahaba wala salam, hakuna amani ndani ya nyumba kama hiyo, itabaki kuwa ni mabna ambayo kwamba haina maana kabisa. Kwa hivyo waliyasaka baituk ni uwe na mpangilio ambao kwamba utaupanga katika nyumba yako kama ile. Kwa hivyo nyumba yako uwe utafanya atadbiru almanzili kama wanavyoiita wenyewe, na hili ni somo kamili ambalo kwamba husomeshwa housekeeping, atadbiru almanzili, namna gani utaipangilia nyumba yako, sawa kiupande wa awatif emotions, sawa kiupande wa thakafa, kiupande wa culture. Vipi nyumba yako ikose culture? Iwe kila mmoja ataleta culture yake ndani ya nyumba yako, iwe haina mipaka, yoyote anaweza kuja na akafanya lolote. Lazima yote hayo uyapangilie, uyaweke katika mizani ama mipangilio yako. Bila hivyo utakuwa unaishi huna ahdaf, huna malengo, huna shakhsia, huna personality, huna mwelekeo katika nyumba yako kama ile. Na ukiwa hivyo huwezi kufaulu, wala nyumba yako haiwezi kuwa kibla. Kwa hivyo waliyasaka baituk, nyumba yako iwe itakutosheleza. Hivyo ili nyumba zetu ziwe ni kibla, ili nyumba zetu kupatikane ndani sakina, utulivu, ili nyumba zetu ziwe ni nyumba za mawadda na rahma, inabidi turudi tuangalie nyumba iliyokuwa bora zaidi katika huu ulimwengu, nayo ni nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Tuangalie namna gani ilikuwa nyumba ya Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Tuishi katika hali ambayo kwamba alikuwa akiishi ndani yake. Likipatikana hilo, tutafaulu katika ndoa zetu, tutafaulu katika malezi yetu, tutafaulu katika kusomesha kwetu, tutafaulu katika kila kitu, kwa sababu laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Ametuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, hakika munacho kiigizo chema kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Muslim katika sahihi yake, anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema wadidtu anna qad ra'ayna ikhwanana, asema nimetamani lau tungewaona ndugu zetu. Atamani Mtume kuwaona ndugu zake. Masahaba wanashangaa kwa sababu wanajihesabu wao ndio ndugu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anambia awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, hivi kwani sisi sio ndugu zako wewe Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia bal antum ashabi, Nyinyi marafiki zangu, nyinyi mmepata daraja kubwa zaidi, mmepata daraja ya suhba, ya kuniona, ya kupokea wahi kutoka kwangu moja kwa moja katika mdomo wangu, ya kuchukua masomo na mafunzo kutoka kwangu direct. Bal antum ashabi. Taib, ikhwan ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni watu watakuja baadaye, amanu bi walam yarauni, wameniamini na hawajaniona. Yani mimi na wewe ambao kwamba tumekuja katika zama hayuko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashakwenda katika maisha ya barzakh, ashaondoka katika maisha ya ulimwengu huu wa dunia. Amanu bi walam yarauni. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili ni muhimu tuliweke akilini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa atamani kutuona mimi na wewe, alikuwa atamani atutembelee. Sasa swali ambalo kwamba tutatakikana tujiulize, tuliweke mbele ya macho yetu, kef lau latokea hilo, akatokea Mtume sallallahu alaihi wasallama akakwambia nitakutembelea baada ya wiki moja, baada ya siku tatu mimi nitakuwa mgeni wako. Ama umepewa habari baada ya wiki ama siku kadhaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atakuja kukutembelea. Kuna ambaye kwamba hatamani kutembelewa na Mtume? Bila shaka sote tutatamani, na kama vile yeye alitamani kutuona bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallama, na sisi vile vile twatamani kumuona. Mwenyezi Mungu aturuzuku kumuona hapa duniani na kesho akhera, atujumuishe naye katika al-Firdaus al-A'la, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Swali linakuja, mgeni wako baada ya wiki, je, unayo istidadi na maandalizi ya kumpokea? Vipi hali ya nyumba yako? Je, nyumba yako ni qibla? Je, nyumba yako iko kinyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama? Rasulullah akija akawa mgeni wako, ataridhika na nyumba yako? Hili ndo swali kila mmoja atakana jiulize. Ama utamwambia Rasulullah, siwezi kukuchukua? Nini utakachokifanya katika kipindi hicho? Akija Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, je, atafurahia yale uliyobandika bandika katika ukuta wa nyumba yako? Akija Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, je, atakuwa radhi na vile ulivyovificha ficha katika makabati yako? Akija Rasulullah kama mgeni wako, utamketisha katika kochi lipi lililolinunua na pesa ya haramu? Utakuwa katika hali gani? Ndo amefika, yuko ndani ya nyumba yako, unampa chakula kipi? Je, adabu za chakula alizozifundisha ataziona pale ndani ya nyumba yako? Ni chakula kimenunuliwa na pesa ya halali? Kwa kipindi ambacho kwamba atakaa na wewe katika ile nyumba, je, mpangilio wako wa kutumia wakati ataufurahikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Haya ni maswali takana tujiulize sote. Tunaishi katika kipindi kigumu kama tulivyosema. Tunaishi katika kipindi ambacho kwamba hatuna mipangilio. Tunaishi katika kipindi ambacho kwamba mwanadamu amefungamana na ala na chombo. Unakwenda katika nyumba, unampata baba yuko kwenye simu, mama yuko katika screen ya TV, mtoto yuko na iPad, kila mmoja yuko na ala, yuko na chombo, hakuna mwenye nafasi na mwenzake. Na ala kama hizo zimekusanya thakafa mbalimbali, cultures za kutoka kila sehemu. Mara sijui huyu anaangalia musalsal wa Argentina, yule anaangalia Kituruki, huyu mtoto anaangalia katuni. Leo tumekuwa tunaishi na watoto majambazi ndani ya nyumba kwa athari ya katuni. Leo tumekuwa tunaua mabongo yao na akili zao, kama ilivyopitishwa kiusomi kabisa kwa mtoto wa mwaka mmoja mpaka miaka 5 ukimweka katika screen kwa muda uliokuwa mrefu unaua bongo lake. Kisha tunaulizana, mbona watoto wa siku hizi akili nzito? Muda wa masaa ya kusoma unaongezwa, vitabu vimekuwa vingi kutoka zamani, kila kitu kimeongezeka, lakini daraja ya masomo inazidi kudidimia, inazidi kwenda chini. Kwa sababu ukitaka kufanya lako, wataka umakinike kuchat ili umtulize yule mtoto, unakwenda kumweka mbele ya screen, unamfungulia cartoon, haya, ili upate umakinifu. Wewe huna time naye, unaua bongo lake.
Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekuja katika nyumba yako, ni mgeni wako. Vipi haya yote atayaridhia salawatu rabbi wa salamuhu alaihi? Imefika wakati wa swala, anatoka kwenda msikitini kuswali, utatoka naye au utamwambia anakusubiri, nenda urudi? Umetoka naye, umefika msikitini, sura yako maarufu pale, uendaenda kuswali ama ni mtu wa Ijumaa mpaka Ijumaa, tena uje karibu na swala uswali uende zako? Haya ni maswali muhimu ambayo kwamba tunatakikana tujiulize, ili tujue sisi majumba yetu ni majumba ambayo kwamba twaishi ndani yake kimtumi, ama ni majumba tu tuko tuko, hayana maadili wala hayana mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Utakuwa katika hali gani ukiambiwa anakuja kukutembelea baada ya wiki? Nini utakibadilisha katika mfumo wa maisha yako? Ile namatul hayati, mfumo unaotumia katika kuishi kwako, nini utakachokibadilisha? Ni mangapi ambayo kwamba hayamridhishi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yanaendelea ndani ya nyumba yako? Kwa hivyo, ili tuwe na istidadi na maandalizi kama hayo ya kuweza kupokea ugeni wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni lazima kwanza tuziandae nyumba zetu ziwe ni nyumba zimekaa kinyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama.